Tunakukaribisha sana katika kipindi cha Kile Biblia Inasema kutoka katika Baraton TV Here and Hereafter, ikikujia moja kwa moja kutoka Chuo Kikuu cha Baraton. Tunamshukuru Mungu sana kwa sababu ya kipindi hiki ambacho kinajadili mafundisho mengi tofauti tofauti ambayo ni ya kimsingi kwa Adventista wa Sabato. Na tunaamini kwamba utakapoyatafuta hapa utakuta kwamba tumejadili mafundisho mengi tena kwa njia ya kifupi sana, lakini ya kuelezea mafundisho yote, ili baada ya kusikiliza utakuwa umelielewa fundisho hilo. Na hii ni ya maana sana kwa wale ambao wamebatizwa na pia kwa wale ambao wangependa kubatizwa. Ni mafundisho ambayo wengi mmetuambia kwamba mnayatumia kwa darasa la ubatizo, mnayatumia kwa mafundisho. Ikiwa kuna fundisho hujaelewa kati ya mafundisho msingi, unaenda unatafuta, unaisikiliza tena. Mafundisho haya yanakujia kwa lugha ya Kiingereza na yanakujia pia kwa lugha ya Kiswahili. Na kwa hivyo unakaribishwa sana, na tungependa kuomba ili tuweze kusikiza fundisho la leo. Mungu wa mbinguni, tunakushukuru kwa wema wako na fadhili zako. Utubariki, utuongoze, utuneemeshe Mungu wetu. Na tunaomba kwamba tuelewe mafundisho haya muhimu kwa jina la Kristo Mwokozi wetu. Amen. Kile Biblia inasema kuhusu karama za Roho na huduma. Kile Biblia inasema kuhusu karama za Roho na huduma. Tukisema karama za Roho, Kiswahili hiki si cha kawaida sana kwingine. Karama ni kama kusema zawadi ambayo imetolewa na Roho Mtakatifu. Zawadi ambayo imetolewa na Roho Mtakatifu. Karama ni uwezo ambao Roho Mtakatifu ametupea na kutuwezesha ili kwamba kutumia ile zawadi ama ile karama tunawezeshwa kuhudumu. Ndio anasema kwamba kile Biblia inasema kuhusu karama za Roho na huduma. Karama za Roho zinapeanwa kwa wale wanaomwamini Mungu na zinapeanwa na Roho Mtakatifu. Zinatoka kwa Roho Mtakatifu, Mungu Roho Mtakatifu. Wale wanaomwamini Mungu na wale wasiomwamini Mungu wote wamepewa talanta na Mungu aliyewaumba. Wana talanta ambazo wanatumia kumtumikia Mungu, wana talanta. Lakini karama za Roho zinapeanwa kwa wale wanaomwamini Mungu peke yake. Karama, talanta zinatumika na watu kupata kipato cha kila siku. Kwa sababu ya talanta yake anapata kipato cha kila siku, anapata pesa anazotumia. Talanta inatumika kwa matumizi binafsi. Lakini karama za Roho zinapeanwa na Mungu ili zitumike kwa ajili ya kanisa kuendelea katika huduma yake na kufikia malengo yake. Karama za Roho zinafaidi kanisa. Na inawezekana kwamba talanta yako ikawa pia karama yako, kwamba ingawa inatumika wakati mwingine kujitafutia kipato kule nje kama mwimbaji, lakini pia unaendeleza uimbaji kanisani kwa sababu ni karama na ni talanta. Karama za Roho ni tofauti tofauti, na inawezekana muumini ama Mkristo akawa na zaidi ya karama moja, na inawezekana Mkristo mmoja akawa na karama moja, mwingine akawa na mbili, na anayeamua ni Roho Mtakatifu, sio uzito wa maombi yako. Unaweza kuwa Mkristo shupavu unayedumu kwa maombi na kufunga, lakini karama ni moja tu. Lakini Mungu mwenyewe ndiye anayeamua kwamba ni karama ngapi anazopeana kwa watu wake. Mtu mmoja akiwa na karama hii, mwingine awe na karama ile, inatokana na mapenzi ya Mungu mwenyewe. Karama zingine zinajulikana sana ama zinaonekana wazi sana wakati huu kuliko wakati mwingine. Anayeamua ni Roho Mtakatifu, anayesema kwamba karama sasa hii itumike kwa sasa, na nyingine anaamua inatumika wakati mwingine. Ni uamuzi wa Roho Mtakatifu, sio uamuzi wa kibinadamu. Lakini hakuna karama tunayoweza kusema kwamba haitumiki tena ama haipo tena. Karama zote zina faida yake na zipo na zinatumika wakati Roho Mtakatifu anapenda mwenyewe. Ukiangalia orodha ya karama za Roho ambazo ziko katika Vifungu tofauti, vifungu vitatu katika Agano Jipya vinafanana hapa na pale. Ile orodha zile hazifanani, lakini hiyo inatufundisha jambo moja kwamba orodha ya karama sio orodha nzima. Inawezekana kuna karama zaidi ya zile ambazo zimeandikwa katika Agano Jipya ambazo ziko, ambazo zimepeanwa na Roho Mtakatifu. Na kwa hivyo changamoto tuliyo nayo, wewe changamoto ulio nayo na changamoto niliyo nayo mimi, ni kutambua kwamba ni karama ipi ambayo Roho Mtakatifu amekupea wewe. Hiyo ndiyo changamoto tuliyo nayo. Utajuaje una karama gani? Na ningependa kupendekeza mambo mawili ambayo ni muhimu sana. Jambo la kwanza ni kwamba kile kitu unachofanya ndani ya moyo wako na kinakuridhisha sana, na unaona kwamba ninapofanya jambo hili ninafurahia, sioni kama ni mzigo, nitalifanya leo na nilifanye kesho na hata kesho kutwa, sichoki, ninapata furaha ninapofanya. Hiyo ni dalili kwamba hiyo ni karama yako. Ya pili ni wakati unaambiwa na watu wanaunga mkono na kusema, unapofanya hivyo ni sawa, wewe unapofanya hivi ni sawa, wewe ukijaribu hili ni sawa, kwa sababu hata wao wanapokuangalia, wanapokutazama, wanaona kwamba kweli unaliweza jambo hilo, ni kwa sababu una karama. Hayo mambo mawili ndiyo ningependa kuyapendekeza kwamba ni njia ya kuweza kujichunguza kwamba nina karama ama sina karama. Na ni vizuri kila mtu aweze kujioja, ajiulize karama ni ipi. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anatarajia tutumie karama zetu, na tutahukumiwa kulingana na jinsi tumetumia karama zetu. Na kwa hivyo ikiwa Roho Mtakatifu amekupa karama, ni muhimu uitambue na uitumie kwa ajili ya kuleta utukufu na sifa kwa jina la Mungu. Karama za Roho Mtakatifu na huduma. Jambo lingine ambalo tungependa kutilia maanani ni kwamba huduma yetu inapaswa kuendeshwa na karama za Roho Mtakatifu. Kwamba yule aliye na karama ya uongozi ndiye anayepaswa kuwa kiongozi. Yule aliye na karama ya uchungaji ndiye anapaswa kuwa mchungaji. Yule aliye na karama ya ualimu ndiye anayepaswa kuwa mwalimu. Kwamba ile huduma unayofanya iwe ni huduma inayoendeshwa na karama za Roho Mtakatifu. Kwa nini? Kwa sababu unapokuwa na karama inamaanisha kwamba Mungu Roho Mtakatifu amekuruhusu kutumika katika huduma hiyo. Inamaanisha kwamba unapotumika katika huduma hiyo, Mungu Roho Mtakatifu anakuongoza, anakuwezesha. Lakini bila karama inamaanisha kwamba huna mibaraka kutoka kwa Mungu na huna uongozi wa Mungu na huna uwezo wa Mungu unapojaribu kufanya kazi bila karama. Na kwa hivyo unapaswa kuwa na karama za Roho Mtakatifu. Maana karama hiyo inakuonyesha kwamba Mungu anakuongoza katika kazi unayofanya. Huduma yoyote kanisani isifanyike na watu wasio na karama katika huduma hiyo. Ikiwa tunataka mibaraka ya Mungu, uongozi wa Mungu na uwezo wa Mungu, lazima wanaotumika wawe na karama katika idara hiyo, katika huduma hiyo. Mara nyingi tunapata matatizo mengi katika uongozi kwa sababu wanaotumika hawana karama katika huduma ambayo wamepewa kuifanya. Ndio sababu tunaamini sisi kama Waadventista wa Sabato katika karama za Roho na huduma. Asiimbe mtu ambaye hana karama ya uimbaji. Tatesa masikio yetu na atang'ang'ana pale kweli, ameshikilia ile kipaza sauti, anajaribu kuimba, tunateseka, anateseka yeye kwa sababu hana karama. Ni muhimu sana. Na kwa hivyo ningependa tuweze kuangalia katika mafungu matatu tofauti tofauti, Warumi, wa Korintho na Waefeso, inayozungumzia karama ya Roho Mtakatifu. Kuna orodha pale, na ile orodha hazifanani. Orodha iliyoko katika Warumi sio sawa na ile iliyoko katika Wakorintho na sio sawa na ile iko katika Waefeso. Na hiyo inatuambia jambo moja kwamba orodha hizi hazijaorodhesha karama zote. Kuna karama zingine ambazo hazijaorodheshwa na zipo. Hebu tuingie katika Warumi 12 mstari wa 6, mstari wa 7 na mstari wa 8. Biblia inasema, basi kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali kwa kadri ya neema mliopewa, ikiwa unabii tutoe unabii kwa kadri ya imani. Kwa hivyo Biblia inasema kwamba tuna karama zilizo mbalimbali.
Ni tofauti, ni nyingi kwa kadri ya neema. Ni Mungu kwa neema yake anapeana hiyo karama. Anasema kwamba ikiwa ni unabii, tutoe unabii kwa kadri ya imani. Kwa hivyo kuna karama ya unabii. Mstari wa 7, ikiwa huduma, tuwemo katika huduma yetu. Kuna karama ya huduma. Kisha kuna mwenye kufundisha katika kufundisha kwake. Kuna karama ya ufunzaji, kufundisha. Alafu mstari wa 8 anasema mwenye kuonya katika kuonya kwake, na mwenye kukirimu kwa moyo mweupe, mwenye kusimamia kwa bidii, mwenye kurehemu kwa furaha. Kwa hivyo Biblia inaonyesha karama zilizoko katika Agano Jipya. Tuingie katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza, mlango wa 12 mstari wa kwanza hadi 11. Ndefu hii lakini inafundisha mengi kuhusu karama. Wakorintho wa kwanza mlango wa 12 kuanzia mstari wa kwanza. Biblia inasema, ndugu zangu, kwa habari ya karama za Roho sitaki mkose kufahamu. Mstari wa 2, mwajua ya kuwa mlipokuwa watu wa mataifa mlichukuliwa kufuata sanamu zisizonena kama mlivyoongozwa. Mstari wa 3, kwa hiyo na waarifu ya kwamba hakuna mtu anenaye katika Roho wa Mungu kusema Yesu amelaaniwa, wala hawezi mtu kusema Yesu ni Bwana isipokuwa katika Roho Mtakatifu. Mstari wa 4 anasema hivi, sikiza mstari wa 4 anasema, basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yule yule. Pana tofauti za karama, lakini Roho ni yule yule. Kwamba karama yako ni tofauti na yangu ni tofauti, lakini Roho ni yule yule. Kwa hivyo wewe mwimbaji na mimi mchungaji, karama yangu ya uchungaji na karama yako ya uimbaji ni tofauti, lakini Roho ni mmoja. Na kwa hivyo tunapokuja katika ibada tuweze kuheshimiana, tuweze kuwa na umoja, kwa sababu Roho ni mmoja. Inapofika nafasi yako ya kuimba, imba kwa sababu umewezeshwa na Roho. Inapofika sehemu yangu ya kuhubiri, nihubiri kwa sababu nimeongozwa na Roho. Kuna karama mbalimbali, lakini Roho ni yule yule. Alafu anasema mstari wa 5 kwamba tena pana tofauti za huduma, lakini Bwana ni yule yule. Mstari wa 6, kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye katika zote, katika wote. Mstari wa 7, lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Karama zinapeanwa ili tuweze kufaidiana kanisani sisi kwa sisi, kwa kufaidiana. Jambo muhimu sana, inapeanwa kwa ajili ya kufaidiana. Alafu anasema mstari wa 8, maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima na mwingine neno la maarifa. Hiyo ni orodha sasa anaitoa. Apendavyo Roho yeye yule, apendavyo Roho, anavyopenda tu. Sikupenda kuwa mchungaji, alipenda Roho. Ningependa kuwa mwimbaji shupavu sana, lakini Roho hakupenda. Na kwa hivyo uimbaji hauko. Nikijaribu nateseka na wasikilizaji wanateseka. Nani aliyependa? Ni Roho, sio mimi. Hata nikiomba mpaka kesho kutwa sitakuwa mwimbaji, kwa sababu anapeana Roho apendavyo. Mstari wa 9, mwingine imani katika Roho yeye yule, na mwingine karama za kuponya katika Roho yule. Mstari wa 10, na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho, mwingine aina za lugha, na mwingine tafsiri za lugha. Mstari wa 11, lakini kazi hizi zote huzitenda Roho yule mmoja, yeye yule akimgawia kila mtu peke yake kama apendavyo yeye Roho Mtakatifu. Tusome Waefeso mlango wa 4 mstari wa 11 na 12. Inasema hivi: naye alitoa wengine kwa mitume, naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu. Hiyo ni orodha kwamba wengine mitume, wengine manabii, wengine wainjilisti, na wengine ni wachungaji, na wengine ni walimu, anavyopenda Roho, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu katika kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo uweze kujengwa. Kwa hivyo tunaamini katika karama za Roho na huduma. Kile Biblia inasema kuhusu karama za Roho na huduma, ikikujia kutoka Baraton TV, here and hereafter. Mungu wetu, tunakushukuru sana. Tunaomba utusaidie kutambua karama zetu, na tunaomba kwamba huduma zetu ziongozwe na karama ya Roho Mtakatifu. Ni kwa jina la Kristo tunaomba na kuamini, amen. Hii ni Baraton TV, here and hereafter.